Ya penzi kuheshimiana.
Msanii wa Bongo Flava ambaye ndio kwanza rekodi yake ya kwanza kwa mwaka 2013 Promise ipo katika media kwa wiki yake ya kwanza, Sha ameweka wazi aliyokuwa chini ya carpet kuhusiana na kazi hii ambayo imeanza kuwashika mashabiki wa muziki nchini. Kati ya vile vitu ambavyo wote tumekuwa hatuvifahamu kuhusiana na kazi hii ni uhusika wa Barnaba na muda ambao kazi hii ilikuwa imeandikwa, na hapa Sha anaweka kila kitu wazi mwenyewe. Longa mwanashosti.
Wimbo wa Promise ndo single yangu ya kwanza kuirelease kwa mwaka huu, mwaka 2013, na ni wimbo ambao watu wengi hawajui, umeandikwa na Barnaba wa THT. Nilikutana naye kama miaka 3 iliyopita. Idea ya mwanzoni ilikuwa ni kwamba tufanye wimbo mimi na yeye, lakini tulivyokaa akanipitishia kama nyimbo 4 5, nikaupenda huo mmoja. Akasema huu lakini sasa inabidi uimbe mwenyewe ukilalamika. Kwa hiyo akaniambia poa, akanipa huo wimbo, tukaingia studio kama mara 2 mara 3, akawa ananiambia hapa imba hivi, hapa ifanye hivi, hapa hivi, hapa hivi, mpaka tukaufanikisha. Lakini it's a project ambayo imechukua kama mwaka hivi, na video yake nimeifanya na Adam wa Visual Lab, na ni wimbo ambao nilisema ni it's a good idea kwa sababu watu hawajawahi kusikia upande huo wa Sha. Hata nilivyokuwa nazungumzia kwamba ninatoa wimbo wa Promise, kila mmoja tunataka kuona Mauno, walijua ni wimbo ambao utakuwa yeah, so hawajui kwamba mimi ni mpenzi wa nyimbo nyingi tofauti, Zouk, Kizomba, so nikaona sio vibaya nikienda vile vile nikiwapeleka huko vile vile.
Kundi la muziki la Grandpa Family nchini Kenya ambalo linaundwa na vichwa hatari akiwemo DNA wameachia kichupa kingine kipya ambacho kimebatizwa jina la Twajichanganya, ikiwa ni remix iliyofanywa mixing chini ya Grandpa Records. Track hiyo awali ilifanywa na Kidis, ambapo hivi sasa imefanywa remix upya na wasanii kama DNA, Amelina na Waire. E-Newz inakupa kionjo cha kichupa hicho kipya kabisa ambacho kimeanza kuteka mashabiki kibao Afrika Mashariki.
To weekend, only part time celebrates, we not sleeping. Love child, Amelina, DNA and key. The straight vibes from the club, no them can't beat this.
Money ain't a thing, if I want it, I can get it. When my next single drop, the
Stella Mwangi aka STL, rapper anayewakilisha vizuri sana Norway na Kenya kupitia muziki wake, ametoka na staili mpya ambayo imewashangaza watu kibao, na hii ni baada ya kunyoa nywele zake na kuwa na muonekano mpya kabisa. Mwanadada huyu amesema kuwa sababu ya kufanya hivi ni kuenzi maneno ya marehemu baba yake mzee Jeff Mwangi, ambaye aliwahi kumwambia kuwa yeye ni mzuri sana na hahitaji kuficha urembo wake kwa kufuga nywele nyingi kama alizokuwa nazo. Pia hatua hii ya STL inatafsiriwa kama kukua kimuziki na kimaisha, hasa baada ya kuvuka kipindi kigumu cha msiba baba yake mapema mwaka jana.
Stella, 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 boom, boom, bam. Stella, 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 boom, boom, bam.
Yeah, you got me dancing a lingo. The way that you move in your window.
Kufuatia taarifa za kufungiwa kwa video kadhaa za muziki nchini Nigeria ambazo zimewatibua kwa kiasi kikubwa wakali kama vile P Square, Wande Coal, Timaya, Flavour, D Prince, Goldie, Chubby K na Tilaman, vyombo ambavyo vilitajwa kuhusika kuzuia video hizo vimeibuka na kukanusha taarifa hizo. Kwa mujibu wa afisa mahusiano ya kamisheni ya matangazo ya TV nchini Nigeria, Maimuna Jimada, amesema kuwa hakuwa na taarifa zozote kuhusiana na kufungiwa kwa video hizo, ingawa ni jukumu lao kuzichambua na kuondoa kazi za video za wasanii ambazo zinakuwa na maadili potofu. P Square kupitia msemaji wao ni mmoja pia wasanii ambao walitoa tamko la kulani kitendo cha kufungiwa kwa video yao maarufu ya Alingo baada ya kusikia taarifa za kufungiwa ambazo sasa ni za utata baada ya mamlaka zinazohusika kukanusha.
Dancing, I don't know. She's making me back like a bingo.
Unaangalia E-Newz. Samahani, Kiingereza kidogo kimeenda kushoto, lakini ni E-Newz, East Africa Television pekewe. Ujiko ujiko E-Newz. Nakupa gwara gwara channel wowo.
Kama kawaida basi unapata burudani hapa East Africa TV. It's me Dominic Nyalifa. Uko tayari ni kuzime? Zi. Umezimika au bado? Zi. Umezimika tayari. Okay, kama kawaida katika hala 5 yetu ya chezea Nyalifa. Kuna brother hapa anawaza 5 hapa, picha nzuri kabisa hapa. Anasema hey, this is Musa Mjema from Iringa. Hala to all who knows me, unachezea Nyalifa wewe utalala nje. Utalala kweli usipoangalia. Na nguo zako. Kuna brother hapa anasema huu ni bro na kababy girl chake hapa anasema hala, hi Dominic, it's your boy Larry Boy Bankroller chilling with my lovely girl ever in my crib. We just holla all EATV fans. Thank you. Kuna brother mwingine, sala zangu ziende kwa kaka yangu mzee Mwaipungu wa Lumo, Musa Chidi na Mbantu asilia Dewa Yombo Vituka, pamoja tunaweza kake bana. Yombo Vituka mupo, chezea Yombo wewe. Kuna brother anasema Musa Sikawa pande za Patandi Arusha, unachezea E-Newz wewe. Na hapa hi fans wangu wote popote walipo, hala asalam sana bwana, wasalimia sana Patandi Arusha Arachuga. Kuna brother anasema hi EATV, jina langu ni Nas kutoka pande za A Town, na hapa hi wale wote wanaonifahamu, big up EATV, kwa pamoja tunawakilisha A Town Arusha. Bana, nyie mko juu, chezea Arusha wewe. Hey, chezea Nyalifo uone. Na kuna brother mwingine anasema I go by the name The Really Lamse from Magomeni Mwembe Chai. Shout out goes to Hafiz Chande, Fancy Frida, VVP Zone, MC Babi MC and Ngoma Mnagwa, The Really Lamase Swaga. Hey, Lamase mwanangu uko juu. Keep it holla every day on E-Newz. It's me Dominic. Tucheki video ala 5 yetu, angalia usizimike bwana, sikuzimi. Zi, umezimika wewe. Zi.
Eyo, naitwa Joseph Peter kutoka Kigoma. Napenda kuwapa hai watu wote ambao wananifahamu bila kuwasahau Change Dollar. Don't forget watch 5.
E-Newz.